Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Sport Info, taarifa za kisoka zote tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Baadhi ya vyanzo mbalimbali vimekuwa vikiwaaminisha sasa wadau wa soka au mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuhusu mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa hivi siku za karibuni na kutangazwa, Joseph Guede, ambaye anaenda kuchukua namba 9 pale Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa nafasi ambayo anacheza. Lakini kwa jezi anaovaa bado mpaka sasa hajafahamika atakuja kuvaa jezi namba ngapi ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Vyanzo mbalimbali vimekuwa vikitoa taarifa zake, lakini taarifa kutoka Mwanaspoti wao wanasema kwamba siku chache zimepita tangu Yanga wakimsajili mshambuliaji kutoka Ivory Coast anaitwa Joseph Guede. Sasa kocha wa ASEC Mimosas anafahamika kwa jina la Julien Chevalier amewatoa hofu wana Yanga kwa kuambia kwamba wajiandae kufurahi, kwani jamaa anajua kufunga kama Fiston Mayele. Yanga iliyoingiza striker huyo kutoka dirisha dogo sambamba na viungo washambuliaji kama Augustine Okrah, Shekani Ibrahim na mchezaji huyo mrefu mwenye mita 1.8 akiwa na umri wa miaka 29 anatarajiwa kujiunga na timu hiyo wiki ijayo, na kocha aliyewahi kumfundisha amemchambua jamaa kwamba anajua sana. Guede amewahi kucheza timu mbalimbali ikiwemo FAR Rabat ya Morocco inaonolewa na kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans kwa sasa anaitwa Nasreddine Nabi, na Tuzlaspor ya Uturuki ambayo iliachana nayo miezi minne iliyopita. Mshambuliaji huyo anayetumia zaidi mguu wa kulia amesajiliwa ili kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni aliyeshindwa kuziba pengo la Fiston Mayele alipoenda Pyramid ya Misri, aliondoka akiwa kama mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba na kufunga pia 7 katika kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita akiwa kinara michuano hiyo ambayo Yanga ilifika mpaka hatua ya fainali. Sasa Yanga iliamua kumsajili mshambuliaji huyo ili kuongezea nguvu safu ya timu hiyo inayobebwa kwa sasa na viungo kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki anayeongoza kwa idadi ya mabao kwa hivi sasa na mabao 10, na sasa anaenda kuungana na washambuliaji kama Kennedy Musonda na Clement Mzize. Sasa kwa mujibu wa Mwanaspoti wanasema akizungumza na kocha wa Ivory Coast Julien Chevalier, huwa anafundisha klabu ya ASEC Mimosas kwa njia ya simu, anasema kwamba anamjua vizuri mshambuliaji huyo tangu yuko FAR Rabat na ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana wenye uwezo mzuri sana wa kufunga. Aidha amesema endapo mshambuliaji Sankara Karamoko aliyekuwa akiwindwa na Yanga angeondoka, basi Guede ndiye angekuwa mbadala wake, kwani ana kipaji kikubwa. Akifanikiwa kurudisha kujiamini kwake, basi atafanikiwa ndani ya Yanga na kuibeba kama ilivyokuwa msimu uliopita wakiwa na Fiston Kalala Mayele. Nukuu inasema kwamba nina imani kubwa sana atakwenda kuwa mshambuliaji mzuri na mwenye msaada katika kikosi cha Yanga, kwani Yanga wanahitaji mtu wa aina yake. Pia uwepo wa viungo wazuri utasaidia ili kuzidi kutengeneza nafasi za kufunga, alisema Julien Chevalier, na kuongeza kuwa anasema kama mshambuliaji wetu Sankara Karamoko angeondoka, basi nilikuwa nafikiria kumchukua, kwani ninaamini uwezo alionao. Ifahamike kuwa mchezaji yoyote hawi bora peke yake, inategemea anacheza na nani, kwani umoja wao ndio unaleta ushindi zaidi. Amekuwa akizungumziwa sana Joseph Guede ambaye hivi sasa amebatizwa jina la Joe Magoli, tukiona afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe akimbatiza jina la Joe Magoli. Unadhani kila namba 9 ambaye anakuja Dar es Salaam Young Africans, tumeona Fiston Kalala Mayele alipokuwa akiondoka, kila mchezaji ambaye anakuja anapewa mzigo wa kucheza kama Fiston Kalala Mayele. Tuliona wakati wa Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele anaondoka, Kennedy Musonda ndiye ambaye alipewa viatu vya Fiston Kalala Mayele, alishindwa kuvivaa. Clement Mzize wakasema atakuja kuwa kama Fiston Kalala Mayele kutokana na uzuri wa Yanga vile ambavyo sasa hivi na viungo wengi, lakini ameshindwa nafasi hiyo. Alipotua Hafiz Wanta Konkoni na urefu wake, design ya taifa ambalo anatokea la kimpira, walidhania pia anaweza kuwa kama Fiston Kalala Mayele. Bado hakuweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Unadhani Joe Magoli ataweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Kwa sababu Mayele ana aina yake ya uchezaji na amekuwa Bado kama kuna mzimu ambao unawasumbua namba 9 wengi wa Mayele pale Dar es Salaam Young Africans. Kila mtu ana imani kubwa kwamba kila mchezaji anayekuja acheze kama Fiston Kalala Mayele. Unadhani atakuwa ni zaidi ya Mayele au ataweza kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mabweni ya kisasa, madarasa mazuri kabisa na maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo masomo ya sayansi, biashara na sanaa, na maktaba kwa ajili ya kujisomea. Mbali na hapo, wanatoa masomo ya sayansi, biashara na sanaa, na wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo yote kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Masomo ya ziada ndo nyumbani kwake. Sullivan Provost Boys Secondary School anafundisha kilimo, biashara, somo la muziki pamoja na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?